Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa mwamba kweli kweli, David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU. Tunakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zile zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani bwana. Ukinunua mabati, misumari na usafiri bure, tunakupelekea popote pale. Kazi yako ni umoja tu, kununua bati, usafiri tuachie sisi. Sasa bati zetu bwana hazipauki na wala hazishiki kutu. Hii ni kubwa zaidi, lakini kama itoshi, wengi wanalalamika bati wanazonunua zinapauka. Sasa suluhisho ni sisi, ili upate kilichokuwa bora zaidi. Piga simu nambari 0715 18 66 72. Narejea tena, ili upate bati kwa haraka, piga simu nambari 0715 66, unanipata vizuri 72. Uko vizuri?
Mimi pia nataka bati quality zile za chenga chenga, na zile ndo zinatamba sana kwa sasa.
Yes, zipo zinapatikana. Zile bwana wachache ambazo wako nazo zenye matilio ya chenga chenga, wengi wanaye kesi za kawaida. Na zile tumezishusha bei kwa sababu ya msimu mpya huu wa kufunga mwaka, shilingi 24,000 tu unapata ile matilio ya ilikuwa 25,000 mpaka 26.
Mwanzo ilikuwa 28,500. Okay, na ndo bati ambazo zinatamba mjini
Yes. Kabisa, zile matilio ya chenga chenga zinawaka waka kama zimemwagiwa mwagiwa nani hivi asari.
na zinadumu kwa muda gani?
Miaka 10 waranti yake, hazipauki zile.
Miaka 10 warranty yake hiyo, kwa maana kwamba anazeeka babu na mjukuu anatumia, na mjukuu anaondoka anatumia vitukuu.
Kabisa. Anatumia
Bati quality to the world. Leta maneno bwana.
Yes. Bwana, mimi nataka tuwatazame wananchi baada ya kupata matokeo mazuri pale Algeria dhidi ya timu ambayo ilikuwa inaonekana kama atakwenda kumstopisha Young Africans JS Kabylie, lakini mwisho wa siku amekaziwa pale pale nyumbani kwake. Unafikiri wananchi wanatupa alama gani na ishara gani kwenye hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? David Pasco.
Ni dakika 180 ambazo wananchi wamezitumia katika mechi mbili ambazo sasa wamecheza, wamefanikiwa kutokuruhusu bao, na hiyo ndo rekodi pekee kwenye kundi lao ambalo linatazamwa sasa.
Yes.
Ni kundi B ambalo limekuwa la moto kweli kweli, yaani kundi ambalo patashika nguo kuchanika, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga wao ndio wana records tamu kweli kweli.
Yes.
Rekodi yao ni kwamba hawajaruhusu bao mpaka sasa, wakiwa wanaongoza bao moja.
Bao. Kabisa.
Hawajaruhusu bao na wanaongoza bao moja.
Bao moja.
Ukienda kule kwa Ahli, Ahli tayari amesharuhusu goli mbili.
Yeah.
Yeye alifungwa goli moja katika zile 4-1 alifungwa na JS Kabylie, lakini mechi ya jana FAR Rabat naye alipata goli katika ile sare ya 1-1.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia FAR Rabat yeye amesharuhusu goli mbili kwenye kamba zake, Ahli amesharuhusu goli mbili kwenye kamba zake, lakini JS Kabylie yeye ndo kapigwa zaidi kwa sababu yeye amepigwa goli 4, amesharuhusu goli 4 kwenye kamba zake.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wananchi wana rekodi tamu, hawakuruhusu bao, na hii lazima tupeleke moja kwa moja katika eneo la ulinzi ambalo linaongozwa na Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca ambaye kwa sasa katika michuano ya CAF ndo ameweza kuonyesha ubora wake.
Kamba zake.
Kwa upande wa ligi anakuaga na mazonge mazonge kweli kweli. Kwenye michuano ya CAF kama vile waga anapandisha thamani yake, lakini ubora wa Djigui Diarra mpaka sasa ndio ubora ambao unazungumzwa. Mimi nakwambia katika hatua ya makundi mpaka sasa hivi nilipotazama mechi zote, Djigui Diarra ndio goalkeeper bora.
Yeah.
Sio kwamba kwenye kundi la Yanga la kundi B sijui Ahli, JS Kabylie, sijui AS FAR Rabat, sijui nini. Kusanya magolikipa wote kwenye hii michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Djigui Diarra ni namba moja. Nasema hivyo kwa sababu gani? Na ushahidi wa kutosha. Nimefuatilia Berkane karuhusu, unaona bana Al Hilal karuhusu, unaona bana timu zote ambazo hazijua kubwa zimeruhusu.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba na timu zingine kubwa hizo hazijapata kashikashi. Walikuwa magolikipa wafikiwi kwa urahisi.
Yes. Yeah.
Diarra amekuwa akifikiwa kwa urahisi na akifanya saves bora sana ambazo tumeziona kwenye mechi yake dhidi ya AS FAR Rabat, lakini pia dhidi ya JS Kabylie. Yaani Yanga sasa hivi wameandaa kibegi kibegi cha maokoto. Kile kibegi cha maokoto hiyo kesho wanaenda kumkotesha Djigui Diarra, na nimefurahi kuona ule ubunifu kwa sababu Diarra ndo superstar wa Young Africans.
Yeah.
Na unapomzungumzia Diarra Diarra ndio goalkeeper ambaye ameweka mabegani.
Kabisa.
Na nimeanza na Diarra kabla ya kuzungumzia mchezo kwa sababu jana aliondoa michomo kama mitatu minne hivi ya maana ambayo kiusema kweli pengine Yanga jana angepoteza ile mechi.
Kabisa.
Kwa hatuwezi tukaizungumza Yanga nikaanza kuzungumzia sijui Boeli ameruka sijui hajagusa mpira jana, alafu nianze kumzungumzia.
Very sure, very sure.
Lazima nimzungumzie mtu ambaye aliperform. Na ngoja nikumbushe scenario. Diarra jana unajua aliumia. Kipindi cha kwanza kabla ya kwenda mapumziko Diarra aliumia.
Yeah, aliumia.
Akakaa chini na alikuwa anashika huku chini kwenye enka. Unajua mchezaji akiumia hawezi kudanganya. Mtu kama Diarra utamuona kabisa muonekano wake. Tena alikuwa anamfokea yule daktari aliyokuwa anajaribu kumtibu, alipokuwa anajaribu kumchua pale. Anamwambia ni hapo chini. Anamfokea kweli kweli, maana tayari alikuwa amepata kuumia. Sasa unaambiwa wakati wameenda kwenye mapumziko pale, Djigui Diarra anaonekana tayari mguu ushaanza kuvimba hapa kwenye enka.
Mapumziko, yes. Alikuwa anachechemea bwana.
Kwenye enka, yani kwamba jamaa hawezi, amevua viatu, anaangalia kwenye enka kwamba anachechemea, hawezi tena kuvaa hata viatu. Lakini mara baada ya madaktari kumchua pale, Diarra akanyanyuka katika hali ya kushangaza, akarudi uwanjani pale na akasema mimi niko tayari, anambia daktari wake niko tayari kwenda kudaka. Lakini wakati huo tayari kocha makipa alishamchukua Amtoe Mshery, wakaanza kufanya warm up pale.
Akamwambia afanye warm up.
Bana jiandae, Diarra ashaumia.
Bwana Diarra akaomba.
Watu wakashaanza kushtuka pale, sasa itakuwaje wanapopelekewa moto itakuwaje? Lakini Mamba Diarra akawaambia niko tayari, naweza kwenda kukomaa, mimi ni mwanajeshi.
Naomba nizitumikie, yes.
Ameenda pale, anavyoingia pale dakika karibia 60 na kitu zilipigwa mafuriko kama unaona. Yaani ilipigwa kona ikagongeshwa ikapigwa ikaachiwa fataki, jamaa alikuwa anapangua akatoa anaumwa mguu. Sio unaelewa eh?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo huyo ndo mwanajeshi ambaye Yanga wanajivunia kwa nayo.
Yeah.
Yaani katika vitu vyote ambavyo Yanga wanajivunia navyo ni Djigui Diarra.
Okay.
So to me naamini Yanga wamepata bonge moja la goalkeeper na wana deserve kumchangia, lakini sio tu mashabiki kumchangia, kumlipa fadhila, hapana. Viongozi wanapaswa kumuongezea. Yaani mimi natamani kuona Diarra ndo anakuwa mchezaji ghali zaidi kwa sasa.
Yes.
Haiwezekani anazidiwa na Faisal Salum, eti Faisal ndo most paid kwenye ligi kuliko Djigui Diarra. Unajiuliza maswali haya ambayo anayaonyesha Diarra kwa sasa, sio kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya ligi yetu.
Yeah.
Anavyo hype ligi yetu, Diarra anapaswa kulipwa zaidi, kulipwa milioni 50 kwa mwezi. Sio issue kubwa kumpatia Diarra.
Yeah.
Diarra focus kubwa na ndio goalkeeper bora mpaka muda huu, hajaruhusu bao kwenye kundi lao.
Very sure, very sure.
Na kazi aliyofanya jana, to me ana deserve kuvaa crown ya goalkeeper bora katika michuano ya CAF katika hatua ya makundi, ingawa bado timu yake haijaenda katika hatua ya robo finali. Tukija overall performance ya Yanga, nampongeza Pedro Gonçalves, namna ambavyo alipata muda wa mapumziko akaenda kutumia mapungufu aliyokuwa nayo katika eneo la fitness.
Yes.
Yanga walikuwa na shida, wameenda wakafanya hilo na tumeona kocha wa viungo nampongeza Msauzi, ameongeza kitu kikubwa sana, alikuwa ana morali.
Yes. Watu walikuwa wanampiga mawe. Yes.
Naona tayari amepata morali, amerejesha wachezaji kwenye fitness yao, wamefanikiwa. Kiusema kweli, ukiangalia dakika 90 Yanga wanacheza bado wanaotaka mchezo ugenini bro, dhidi ya JS Kabylie mbele ya mashabiki zaidi ya 45,000.
Yeah.
Napongeza game plan yao kwa sababu alianza na Pacome, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Celestine Ecua, lakini baadaye tuliona akaingia Momo Dumbia, tukaona Mudathiri pia alitoka, baadaye Ecua akatoka akaingia Edmund John. Shida inakuja katika eneo la Celestine Ecua. Ecua matarajio ya watu yalikuwa makubwa sana kwamba huenda na wangekuwa mchezaji bora na tishio, lakini jana kamnyima Pacome magoli mengi sana.
Yeah.
Yaani kuna nafasi ambayo unaona kabisa Pacome amekaa katika eneo zuri la kufunga, Ecua anataka kujaribu, alafu mashuti yake hata yalenge wala yafiki. Sijajua wamemwelekeza nini, lakini Yanga jana alikuwa na uwezo walau kuondoka hata na goli moja hata goli mbili, lakini ni ubinafsi wa baadhi ya wachezaji uliwanyima.
Okay.
Lakini game plan yao ya kipindi cha pili, Yanga walirudi chini kucheza low block ambayo iliwafanya wawe na endurance, uvumilivu wa dakika zote, kwa sababu mafuriko yalikuwa yanakuja kweli, lakini walifanikiwa kuweza kuhandle ile pressure na kutokuruhusu bao.
Kabisa.
Kutokuruhusu bao mbele ya JS Kabylie jana, kwangu mimi Yanga namuona kabisa ana deserve kwenda hatua robo finali. Na hesabu ambazo nimezitazama, Yanga ana pointi 4, Ahly ana pointi 4, wale JS Kabylie wao wana pointi 1 sasa hivi, FAR Rabat pia wana pointi 1.
Moja pamoja na Farabat na wao wana pointi moja.
Sasa Ahly na Yanga ndio wanaopigiwa chapuo. Sasa kila mmoja anapaswa kushinda kwake. Yanga ana mechi dhidi ya Ahly pale Guantanamo Bay.
Yeah.
Pale Ahly inabidi apasuke. Hakuna namna. Ahly inabidi apasuke kwa sababu akipasuka Ahly, Yanga anakuwa na pointi zake 7.
Yeah.
Anakuja JS Kabylie, Yanga inabidi ampasue JS Kabylie, Yanga anakuwa na 10. Akienda kwa FAR Rabat ni ngumu sana, sababu wale FAR Rabat waliona balala jana, wale hatari wale.
Kabisa.
Lakini Yanga hata kwa pointi 8 anaweza akaenda. Mfano akichukua sare kwa Ahly, alafu JS Kabylie akija, Ina maana Yanga atakuwa na pointi zake 8.
Mm.
Anaweza akaenda pia. So Yanga namuona msimu huu kuna kitu kipya kimeongezeka, na kuna watu na kunongoneza.
Yes.
Kuna watu walikuwa wanasema Yanga kiwango hafifu, Yanga kiwango kibovu, Yanga haiwezi kutoboa, Yanga hakuna chochote anachofanya, Yanga wachezaji hawana fitness.
Mm. Hafifu. Yanga haiwezi kutoboa. Yes.
Sasa nawaambia ninyi wote ambao mlikuwa mkiongelea Yanga kuliko kuiongelea timu yenu, anzeni kutafuta ligi yenu, kwa sababu ile Yanga mliokuwa mnaitaka ije kwenye ubora wake imeishajipata tayari, kwa sababu Pedro Gonçalves alisikia maneno ya wachambuzi, akasikia maneno pia ya mashabiki na wasemaji wa timu zingine kwamba hii Yanga msimu huu hamna kitu.
Eh, eh, eh. Imeshakuja. Eh. Yeah.
Sasa imejipata baba. Kwa kama kuhamia Burundi, waanze kuangalia utaratibu wa kuhama. Kama kuhamia Malawi, waanze kuangalia utaratibu wa kuondoka. Kama kuhamia Zambia, waanze kufikiria namna ya kwenda Zambia, kwa sababu Yanga ile ambayo mlikuwa mnasema Yanga hamna kitu, Yanga mafi shughuli imejipata kaka.
Ndio. Waanze kutafuta utaratibu wa kuondoka. Imejipata. Eh, eh. Robo inaenda, Robo inaenda.
Ah sana. Ndio. Yaani muhimu ni ile commitment walioanza nayo katika mechi yake dhidi ya AS FAR Rabat, akashinda dhidi ya JS Kabylie ugenini, akiendeleza ile pale Yanga enda robo na bana Yanga wanatoa elimu na wanatoa somo namna ya kucheza ugenini kwa Waarabu.
Eh. Yes. Yeah. Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unajua ni kweli Simba alishawahi kufanya balaa kwa Zamalek, lakini ilikuwa muda mrefu.
Yeah.
Simba aliwahi kutoka sare na Ahly pale Cairo International, tunafahamu hilo.
Mm. Yeah.
Lakini wananchi Young Africans kuna kitu ambacho akienda anakuwa na confidence ya juu sana anapocheza na Mwarabu.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo anaendelea kufundisha. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anakaa pale anaanza kutoa elimu. Unapocheza na Mwarabu unatakiwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3.
Yanga wamlinde Pacome kwa gharama yoyote, Yanga wamlinde Diarra kwa gharama yoyote.
Mm. Yoyote. Bana, David Pasco huyo mzee wa Friji Bov, amepagawa kama sio kuchachawa na mziki wa Young Africans. Robo fainali Yanga wanayo na wanatamba nayo, wenye wivu wajinyonge. Hivyo ndivyo ambavyo David Pasco anajinasibu kusema ya kwamba Yanga hii ni ya moto kweli kweli kuliko moto wenyewe. Lakini nikukumbushe, wakati tunaendelea kuzungumza hapa, nguvu kubwa bwana tunaipata kutokea pale Bati Quality. Ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, na wanapatikana kupitia nambari ya simu ya 0715 18 6672. Piga namba hiyo bwana, ili uweze kuletewa bati mpaka sebuleni kwako. Hupo nyuma ya kamera yuko mwamba kwelikweli Michael Royce, na sisi hatuna la ziada waila.